Hey, hey, my people in Australia, this is Konde Boy.
Bana, kutokana na kile kilichotokea katika uwanja mkubwa sana ambao alishindwa kujaza star huyu wa mziki kutoka nchini Tanzania, basi star huyu wa mziki kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema kwamba Australia anaenda Juni ambayo ni mwezi wa sita. Bana, kama ukijua kwamba kwa muda huo harmonize yupo Marekani na Australia ni mwezi wa sita ndipo atakapoenda kuwepo humo. Bana, kama ulikuwa utambui kwamba kuwepo kwa Harmonize katika hizi show, basi anasimamiwa na promoter ambao wanatoka katika kundi moja la Sick Music. Sick Music wameshafanya naye kazi mwaka jana mzima mpaka alipotoa Afro East album. Afro East album, ile album walipoitoa basi walifanya naye promotion katika kanda mbalimbali haswa Marekani. Sasa hivi itakuwa ni mara yake ya pili na sasa hivi inaweza ikawa ni mara yake basi ya kwanza kwenda Australia. Yaani mwezi huu wa sita Australia huko ndiko Harmonize atakapoenda kuwepo. Bana, kama ulikuwa utambui kabisa kwamba kijana huyu amekuwa akiwekeza sana katika swala zima la muziki, lakini swala hili la muziki kwa kipindi hichi labda linaweza likaenda kugonga miamba au likaenda kubuma, tunaweza kusema kwa namna hiyo. Yani kiasi cha pesa alichokiweka katika swala zima la muziki wake basi kinaweza kikaenda kuleta hasara. Hasara kwa namna gani? Kama alivyopata juzi hasara katika show ya juzi, basi kwa muda huu anaweza akapata tena hasara kama Australia, atakosa mashabiki wengi ambao wataweza kujaza show ambayo imetarajiwa kufanyika humo. Bana, iko confirmed, ndio maana akatangaza katika ukurasa wake wa Instagram kwamba Australia Mei nzima atakuwepo hapo Marekani, lakini June atakuwepo Australia. Bana, kutakuwepo na show kama majiji matatu kama sio manne, kulingana naye mwenyewe alivyotaja. Single Again enda kumtambulisha kwa muda huu. Single Again inakimbiza views milioni 7 ambao kwenye video, lakini milioni 5 na laki 3 katika audio. Bana, mengine mengi nitakusogeza channel yetu hii ya Harmonize News. Bye bye for now.